Yaliyopita kwenye Mchawi Ndugu.
Karibu.
Ulichofanyia ulijua mimi sitajua au sio?
Mdogo wangu afu nakupa 200. Halo, mimi nimechoka.
Unafanyaje vitu kama hivyo? Maanake fanya wewe fresh fresh toka. Ah.
Baby baby.
Yes baby. Yes baby.
Kweli dunia inabadilika.
Sasa majibu mmepata? Mukalale. Mukafanyaje? Mukalale. Sawa? Sijui utaenda kwa Rajabu. Nje.
Kaja kwa Mbumbo Vingereza Eh.
Nakwambia. Mmoja na deni.
Sasa hivi mmeanza kuna kuja na sali za Vingereza. Juzi juzi wewe kuja na Kiingereza.
Mimi ndo mwenyewe mimi sishazoea.
Ah? Kuna mjadala? Nje.
Haya baba.
Huyo. Funga kidogo, nifungie kidogo mlango.
Haya bwana.
Tunatumwa leo.
Oho. Aha.
Kwa hiyo mwanangu tugeuke kama saa ngapi?
Jamani. Hata kesho, kesho kutwa, hata siku tatu mbele. Mimi mbona nilikuwa siwaulizi jamani, muniache na mimi jamani.
Sasa kaka wenzio tunafanya hivyo. Eh, haya we.
Mbona niangalia kama hivyo?
Hamna. Kawaida.
Okay. Nadhani kazi yako nimeifanikisha. Kwa hiyo unaweza ukanipa chini.
Ah.
Ah, ah.
Okay.
Hapa sisi tumeelewana. Kwa hiyo unaweza nikasubiri mpaka muda utaotaka wewe utaondoka.
Sawa. Si tunaweza kupumzika?
Hapana. Nitakaa tu hivi hivi.
Ila nashukuru.
Hamna, kawaida tu. Sababu leo nimekusaidia wewe, kesho utanisaidia mimi. Kwa hata usinishukuru sana, hayo tu ni maisha tu. Na hizi ni changamoto tu kwenye maisha. Kwa hiyo hata usijali. Kuwa na amani, sawa?
Sawa.
Wanaokucheka leo, kesho watakupigia magoti, watakuheshimia. Kwa hiyo wapotezee tu, waone tu kama watu wa kawaida. Usiwaze tukafikiria mimi nina demu, mimi sina demu au na mademu, achana nao.
Sawa.
Kwa hiyo mdogo wangu, hicho ndio kilichokufanya uache shule? Yaani huo muda unaopoteza hapo, ungeenda shule mdogo wangu, si ungekuwa unafanya kitu cha maana?
Kuliko muda unapoteza hapo. Yaani acha kufanya mambo ya maana. Huo umri wako ulioko baada ya kwenda shule sasa unasoma na wenzio, kwenda shule utaki, unielewi, kila ninachokuambia unanidharau. Kwa nini lakini? Kwa nini? Nenda shule mdogo wangu, shule ndio kila kitu. Hayo sio maisha. Sio maisha kabisa wewe mdogo wangu. Huo umri wako ni wa kwenda shule, sio kukaa nyumbani unafanya upuuzi.
Mwanao sila kapoa kweli, ni leo inaonekana tangu asubuhi.
Na sio kawaida yake, sija nimekuwa.
Sema sema mwanangu sasa mambo kunilisha nje kidogo mmepunguza. Sio poa.
Huwezi kujua leo mwenzio atarudije huko. Unaweza kujikuta nalala nje na leo.
Muk, Puza Kiamba. Out of the room.
Na Vingereza leo.
Wakwenda kulala kwenye mkeka huko akaumwe na mbavu. Wakwenda kulala kwa Rajabu.
Leo nimechoka.
Ah, sheria tushajiwekea sheria. Eh. Vini? Tushakubaliana?
Na nimechoka.
Sawa, lakini sheria.
Haya we.
Nenda shule mdogo wangu, acha huo ujinga. Najua unanidharau, nielewi, ila tambua ipo siku utakuja kunikumbuka. Kwa huo upuuzi wako utakuja kujutia huo muda wako unaofanya hapo. Utasema bora ningeenda shule kuliko ujinga uliofanya hapo. Mi dada yako. Yaani naomba basi, yaani niheshimu basi hata kidogo, upunguze basi kunidharau kama hivyo. Okay, sawa. Najua unisikilizi, ila mjomba yupo njiani anarudi. Mimi si unielewi? Si unanidharau? Sasa mjomba yupo njiani anarudi. Cha moto utakiona. Ama kweli nimeamini. Mchuma janga hula na wakwao. Jamani. Da.
Ila kuna watu wanateseka kila siku. Kila siku kulala nje. Wewe na kambaki.
Eh. Fresh.
Fresh vipi shem?
Poa basi.
Viatu vyangu viko huko eh?
Vipo huko nje. Viko hapo nje.
Poa.
Poa basi wanangu, kesho eh?
Haina noma.
Eh.
Wa. Sasa hivi tunaenda.
Sasa mama mtu. Karibu. Karibu sana. Karibu hapo.
Okay.
Eh.
Hii sasa ni dharau. Ndugu zangu wamekuwa watu wa kunitesa kila siku. Nimekuwa mtu wa kulala nje tu kila siku. Kiukweli moyo unaniuma. Lazima nifanye jambo. Lazima. Haiwezekani. Nitawaonyesha. Ili dharau zipungue.
Ganga, uganga, uganga unada, ganga, uganga, uganga unada, ganga, uganga. Ganga, uganga, uganga unada, ganga, uganga, uganga unada, ganga, uganga, uganga unada. Mvua yaja, mvua yaja, mvua, kimbilia, kimbilia uchawi mboga. Mvua yaja, yaja mvua, karibu, karibu, karibu. Mvua yaja, mvua yaja, mvua, kimbilia, kimbilia uchawi wa bwanga mvua. Karibu keti, karibu keti kijana, karibu keti,
Karibu, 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 karibu sana kijana, karibu.
Karibu, sema shida yako.
Mganga, nina shida moja. Mimi nyumbani kule nakaa na ndugu zangu wawili, tunakaa chumba kimoja. Kwa hiyo kuna masuala ambayo wanayafanya mimi hayanipendezi, yaani naumia sana. Kila siku wao wanaleta wanawake, kila siku, kila siku mimi nakuwa mtu wa kulala nje. Kwa hiyo mimi nachotaka mimi mganga, nimekuja hapa unisaidie niwaloge